Ndugu wanahabari wa mkoa wa Njombe, naona Njombe kuna matukio yanaanza kutokea tena mengine ya ajabu kabisa. Kuna mtu mmoja maeneo ya Kifanya amefariki, na tulipata taarifa ya jeshi la polisi kuwa huyu mtu yuko kwenye majani, na kweli tumeenda kwenye vichaka, ameonekana mtu wa jinsia ya kike akiwa amelala katika majani, na iligundulika huyu mtu tayari amekufa, na ameonekana eneo la shingoni kuna jeraha kubwa na eneo la usoni kuna michubuko. Moja kwa moja tunaona huyu mtu kilichomkuta ni mauaji. Kwa hiyo mtu huyu ameuawa, na cha ajabu tulichokiona ni kwamba baada ya kumuona huyu mtu marehemu na kuwatangazia wananchi, hajatambulika mpaka dakika hii ninavyoongea, hajatambulika huyu mtu. Tunawasihi wanavijiji wa karibu wote ambao wako maeneo karibu na eneo la kijiji cha Muungano kilichoko maeneo ya Kifanya. Mwanadada huyu ana umri wa kati ya miaka 25 ama 28, na huyu dada kwa kweli amepoteza maisha na akiwa amevaa dera la rangi ya bluu alafu lina michirizi ya njano na amesuka rasta. Tunaomba wananchi wa maeneo ya karibu, kama kuna ndugu yenu wa kike amepotea na ana nguo za aina hii, tunaomba ufike kwenye hospitali ya Kibena, sehemu mwili ulikohifadhiwa kwa ajili ya uchunguzi. Na tunawaambia kabisa ni jambo la ajabu, mtu anafariki katika kijiji alafu kijiji kizima na majirani wasiweze kumtambua. Viongozi wa vijiji, hakikisheni mnawajua watu wenu wageni wanaofika katika vijiji, ili pasitokee taharuki kama hii. Mtu sasa hivi amepoteza maisha, lakini hajulikani ni wa wapi. Na katika tukio hili tumeweza kumkamata mtu mmoja wa jinsia ya kiume, tunamtuhumu kwa mazingira ya kuhusika, huenda amehusika na tukio hili. Huyu bwana yuko hapa kwa ajili ya mahojiano. Tunawasihi jamani, ikiwezekana wana Njombe na watu wengine wa mikoa ya karibu, kama kuna binti ametoweka, njooni mje mumtambue chumba cha kuhifadhia maiti kilichoko Kibena hospitali mjini Njombe. Tunawasihi watu mfike. Tukio hili mpaka sasa hivi uchunguzi wa daktari haujafanyika kutokana na hakuna mtu anayemtambua huyu mtu ni wa kutoka sehemu gani. Tunawasihi jamani, isifike mahali mtu anatembea hajulikani hata anwani yake ni wapi. Tembeeni na vitambulisho, ripotini sehemu za uongozi ili muweze kutambulika. Maanake haya mambo, hizi ni taharuki zingine hizi tunazozipata hizi. Ni mtu hata hajulikani alikotoka na sasa hivi ameshafariki. Wito wetu ni kwamba tunawasihi wananchi wowote mtakapoona kuna tukio la aina yoyote, shirikianeni na jeshi la polisi katika kuhakikisha kutoa taarifa, na jeshi la polisi lichukue hatua ambazo ni za msingi. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na tutahakikisha kama ni muhusika huyu aliyekamatwa anahusika, sheria itafuata mkondo wake na sio vinginevyo.